Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV.
Mama, na wewe umesema unasali hapa na mme wako anasali hapa?
Mume wangu hajaokoka.
Mme wako hajaokoka. Sasa kama mme wako hajaokoka, hakuzuii kuja kanisani?
Mume wangu ananizuia sana. Alikuwa ananizuia miaka ya nyuma, tena alinifukuza kabisa na nyumbani kwake niliondoka. Akaniandikia na talaka, japokuwa Wakristo huwa haitolewi talaka, lakini aliniandikia na talaka. Na mimi aliniambia nenda kakae huko kwa wachawi wenzio walokole. Kwa hiyo niliondoka, nikaenda kukaa kwa mama mdogo. Kwa mama mdogo kule nilikaa kama mwezi mmoja, kwa vile nilikuwa nafanya biashara ya kuuza samaki wa kukaanga. Nilipopata pesa nilipanga chumba mimi na watoto wangu, niliendelea kuishi na watoto wangu kwa muda wa miaka miwili. Nikakopa mkopo Pride, nikanunua kiwanja huku, shamba huku. Kwa hiyo niliponunua kiwanja mwaka wa pili nikatafuta, nilipomaliza rejesho nikakopa tena, nikainua chumba kimoja. Kutokana na maisha ni ya shida, hata mjini nilipanga chumba kimoja japokuwa nipo na watoto, nikaamua kuhamia kwenye chumba changu. Kwa hiyo nikaendelea na maisha yale yale ya kuuza samaki na kuishi na watoto wangu kwa muda wa miaka 8.
Aise mama, nikupongeze sana kwa maana kwamba wakati anakufukuza watoto walikuwa na umri gani?
Mmoja alikuwa darasa la 4 anaelekea kuingia la 5, mwingine alikuwa na mwaka 1 na miezi 8.
Sasa kwa nini ulikubali kufukuzwa? Naamini kwamba alikufukuza tu kwa sababu ya kuokoka. Kwa nini ulikubali kufukuzwa, kuondoka, ukusema kwamba naiacha imani niendelee kuwa na mume wangu?
Kwa sababu nilikuwa nimeshaenda, kwanza nilipokea kwenye mkutano. Kwa hiyo nikawa na bidii ya kuhudhuria mafundisho yale ya Jumatano, nishajifunza na neno lishanikaa moyoni na nishajua kwamba kimbilio kubwa ni kumkimbilia Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa Yesu kila kitu kinawezekana, hakuna lisilowezekana. Na nikiangalia maisha ya mume wangu alikuwa sio mazuri, nikijaribu kumwambia Bwana hebu jirekebishe, ninapigwa. Kwa hiyo nikaona acha tu, japokuwa amenifukuza niondoke tu, yeye aendelee na mambo yake, kama Mungu atambadilisha. Ila niendelea kumuombea. Hata wanangu tukikaa kwenye maombi naambia muombeeni baba yenu. Msimseme vibaya baba yenu, muombeeni. Labda baadaye Mungu anaweza kufanya nini? Akambadilisha. Lakini kweli waliendelea kumuombea, ila hajaokoka mpaka leo, isipokuwa ilifika naye kipindi kazi akawa hana, kwa hiyo akawa hana pa kuishi, ndo akanitafuta mimi nilipo, kwa vile watoto walikuwa wanasoma, akawatafuta watoto shuleni wakamleta nyumbani kwangu. Akaja kuniomba msamaha mwaka 2008, wakati tunaachana ilikuwa 2000 kamili. Mwaka 2008 ndipo alipokuja kuniomba msamaha mwezi wa kwanza. Nikasema nipe muda nifikirie kwanza. Kwa sababu mimi sikuenda kwa wazazi wala sikuenda wapi, kwa mama mdogo nilikaa tu mwezi mmoja afu nikaanza maisha kujitegemea na wanangu. Kwa hiyo alikaa, alikuwa anakuja kila wiki kuniomba msamaha. Nikamwambia ikabidi nimwendee mchungaji. Mchungaji akasema mimi sina ruhusa ya kukuambia kwamba umpokee au usimpokee. Alinipa tu maandiko akasoma uyatendee kazi. Sasa nilipoyasoma nikaona hapana, alafu nilikuwa naona uzito. Kwa sababu kaniacha na watoto wadogo, nimewalea wameshakuwa wakubwa. Alafu tena alivyokuja amekuja na watoto wawili wadogo wadogo, mmoja miaka 2 na nusu, mmoja mwaka 1 na nusu. Nikaona kama ananirudisha nyuma nianze kulea tena watoto, wakati nimelea watoto wale peke yangu wa kwangu. Nikaenda kwa mama mchungaji, nikamwambia mama mchungaji, nina 1 2 3, naomba ushauri. Akaniambia hapana, hao watoto ni malaika, hawana kosa, mwenye kosa ni baba yao. Wewe wachukue tu walee. Nikawachukua wale watoto, nikaanza kuwalea. Nikawalea wale watoto, wakati yeye alikuwa bado hajaja, bado yuko mjini, lakini kazi ilikuwa hatiani kuishia. Nikaendelea kuwalea, lakini huku nikawa naumia sana moyoni. Lakini baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie uchungu utoke moyoni huko. Kweli baadaye nikawa nalea kwa amani tu, Mungu akanisaidia. Nikawa nalea kwa amani, ikafika kipindi na yeye kazi ikawa imeisha, hana kazi tena. Kwa hiyo alikuja akasema, umewapokea watoto, naomba na mimi Unipokee kwa sababu sasa hivi kazi sina na sina sehemu ya kuishi. Nikamwambia sasa kama nishawapokea watoto na kazi kwenye kulea ndo kwenye ugumu. Wewe si mtu mzima na akili zako, njoo uishi. Kweli akaja. Kwa hiyo ninaye hapo, lakini kazi hana, ila tunaungaunga tu wote hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi naishi naye na wale watoto ambao walikuja wakiwa mmoja na miaka 2 na nusu na mwingine mwaka 1 na nusu. Huyu wa miaka 2 na nusu sasa hivi yuko form 3 na huyu aliyekuja na mwaka 1 na nusu sasa hivi yuko form 1.
Watazamaji wa NYTV, nina imani kabisa umesikiliza vizuri ushuhuda wa huyu mama. Ni ushuhuda mzito ambao kama hujaokoka vizuri au hujafundishwa vizuri, hakika huwezi kukubali au kuhimili hili jambo ambalo alikuwa akilipitia. Lakini mama huyu kwa sababu ya mafundisho mazuri ya mchungaji na ushauri mzuri wa mama mchungaji Witness Isaac Shayo, aliweza kukubali kuwapokea watoto. Na pia si watoto tu peke yao, bali aliweza kumpokea hata mume wake ambaye ilikuwa ni ngumu kumpokea kutokana na kile kitendo alichoweza kumtendea. Mama, nikupongeze katika hatua hii ambayo uliweza kuifikia, na niseme endelea kutenda mema usipozimia roho. Neno lako la mwisho kwa akina mama ambao wanapitia mapito kama haya, unawaambiaje?
Naambia kwamba wakimwamini Mungu kwamba ni Mwokozi, wakimwamini Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yao, yote yanawezekana. Wasimtegemee binadamu bali wamtegemee Mungu peke yake, ndiye anayeweza mambo yote.
Mungu akubariki.
Amina.